Oh. Oh my gosh, bwana, katika kochi la washawasha leo of course. Nadhani nitoe baadhi ya vitu ambavyo nimekutana navyo huku na kule, especially katika magazeti, katika sehemu tofauti tofauti, katika vyombo tofauti tofauti vya habari. Nitakuwa na share na wewe hapa most of the time kadri ninapokuwa napata nafasi, lakini una nafasi nzuri ya kusubscribe, bonyeza hapo kwenye kikengele hapo, bonyeza bonye. Ehe. Alafu utakuwa unapata nafasi nzuri sana ya kucheki video zetu zote. Of course na kuenjoy habari za hapa na pale na comedy za kutosha. Oh my gosh. Sasa katika gazeti moja wapo bwana, kuna habari kuhusiana na wenye vyeti vya darasa la saba kuondolewa serikalini. Ehe. Kwa hivyo kama wewe ni mfanyakazi wa serikalini wa in the government, naomba ujiangalie uliishia ngapi. Na ukitaka kujua kama uko darasa la saba, nikikwambia what is matter, hujui maana yake, maana yake hujui physics, maana yake hujasoma wewe sekondari, uko darasa la saba, hali ni mbaya kwako. Nikimtaja mtu anaitwa Nyambali Nyangwine, unamjua Nyambali Nyangwine wewe? Godfrey Muhilu unamjua? Kama hujui Nyambali Nyangwine, hujasoma sekondari. Unajua past paper wewe? Do you understand what is past paper? Kama huna taarifa za past paper, sekondari huna wewe. Kwa hivyo wewe ni darasa la saba na unaambiwa wenye vyeti vya darasa la saba kuondolewa serikalini. Kama unafanya kazi serikalini, alafu nakuulizwa unajua kitabu kinaitwa Ngoswe, Penzi Kitovu cha Uzembe. Do you know it? Seriously, you don't know? If you don't know, you are not in there. Unaambiwa utatolewa hapo. Kwa sababu wenye vyeti vya darasa la saba unaondolewa serikalini. Sasa wale ambao wana vyeti vya darasa la saba alafu wapo nani kule wapi napotoka mimi kule lipo sawa Dodoma CDA pale, unaambiwa moto mwaka namna hii. Watu 38 Dodoma wanayumba yumba, mara wapo Jamatini, wanatoka mara wapo Kikuyu, mara wapo Nkuhungu, maana kazi ishaiva huko. Unaambiwa washaondolewa kazini watoto kwa sababu kwa darasa la saba. Wanaambiwa jamani, jiendelezeni kona. Jiendeleze kona, shamba langu sijui la wapi, shamba la wapi, wajiendeleze endeleze na nini na nini. Sasa naambiwa CDA kule kimewaka. Twende shuke taratibu hapo. Wenye vyeti vya darasa la saba kuondolewa serikalini. Watumishi wa umma waliodanganya kuwa wana vyeti vya kidato cha 4 na ambao hawajaviwasilisha kwa waajiri wao ambao miongoni mwao wana vyeti vya darasa la saba wameanza kuondolewa katika utumishi wa umma. Twende pamoja, twende taratibu. Unaambiwa tayari baadhi ya taasisi za umma zimeanza kuwaondoa watumishi hao kutekeleza agizo la ofisi ya Rais, management ya utumishi wa umma na utawala bora inayotaka watumishi hao wanaoidai kuwa na elimu ya kidato cha 4 lakini hawajawasilisha vyeti. Umewaambia watu form 4 wamehitaji mimi form 4, kila ukitaka kupeleka cheti unajikuta kila ukihesabu vyeti unakuta una cheti cha ubatizo, cheti chako cha kliniki, cheti kila utafuta cha form 4 is not there. Ukiona cha form 4 huna wewe, tafadhali ujiwasilishe moja kwa moja, sababu unaambiwa bwana hamna ubaya kama ile ripoti ya shule. Ripoti ya shule iliwe na panya. Alafu panya yenu alikuwaje bwana? Maana panya wetu anakuja lile somo ambalo ulikuwa umepata 90 lile. Yaani somo uliopata 90 panya anakula anakuja afa anakula 9 ile. Bora leo anakula 9. Panya anakula 9, huyo panya binadamu. Panya anakuja anakula 9 kwenye somo lilopata 90, maana yake inabaki. Au panya anakuja anatambana na nani pale kwenye saini ya mwalimu mkuu ndo anaipiga pale. Piga ile saini ya mwalimu mkuu. Huyo panya mtu.
Imebainika kuwa wafanyakazi 38 kati ya 150 waliokuwa mamlaka ya ustawishaji makao makuu CDA waliohamishiwa halmashauri ya manispaa ya Dodoma wameondolewa kazini kwa kuwa na vyeti vya darasa la saba. Sasa shughuli ipo kwa wafanyakazi, kwa watoto wao. Baba, leo mbona huendi kazini? Mimi unajua, yani niko likizo, you know, daddy nenda kazini hata upite pale Jamatini. Unajua nini bwana? Vyeti mchezo nini? Hapo ukicheka kwenye wapo kutokana na watumishi hao kutotekeleza waraka wa serikali, watumishi wa kada ya afya, elimu na nyingine ambao hawakujiendeleza, manispaa ya Dodoma imeondoa kwenye orodha ya mishahara ya Julai. Unaambiwa Julai ile piga dry. Wale wote ambao walikuwa wamepewa nafasi ya kujiendeleza kwa hawakujiendeleza, shughuli wanayo. Sasa mimi unaona, unajua nakaa Mbezi Beach yani. Unajua mimi nakaa Mbezi Beach, upepo unapovuma kule Rainbow chini chini kule. Sio kama wanielewa eh.
Unakaa Rainbow kule yani. Sasa kule Rainbow unajua nilikuja kufuatilia leo, nilikuwa nimekaa kule Mbezi bwana. Nikagundua Mbezi kule mazoezi bwana, watu wanafanya mazoezi sana. Mbezi Mbezi yani ikifika saa 12 mtu anatoka na tumbo lake kalishika hivi. Wale si chakula junk food manini. Mtu anatoka tumbo lake kalishika ke anarudi. Kimbia ile mikono juu mikono juu. Nikauliza jamani, hivi hao wanaokimbia kimbia ile saa 11 ndugu zangu hapa yalipo makao makuu yetu hapa ya Pilipili. Ukienda sehemu kama nanilie hii wapi bwana Kijiweni, afu kama unakuja huku nani huku Diamond anapokaa, mamake anapokaa huku Tandale. Hivi Tandale mbona hamna watu wanafanyaga mazoezi? Kwani kwa nini jamani? Ni kwa sababu gani? Yaani vichochoro hamna au nini? Yaani jioni ile jioni maana kama Tandale uweze kupita pita hivi unakimbia kimbia hujachoma na chupa wewe. Upita pita unakimbia kimbia hivi kwanza kile kisimu unachosikilizia mziki. Wewe ndio unacho hivi maeneo ya Tandale pale. Wazee wanapita nacho wewe. Wewe wenyewe kwenye mazoezi. Unaambiwa maeneo ya Tandale na wapi wapi huko? Umaskini wenyewe uliopo ni mazoezi tosha. Unafanya mazoezi au kuna mazoezi yanatokeaga automatically. For example ya mfano wasichana wote na wadada ambao wanakaa huku wakipaka makeup. Jamaa unajua hamna mtu ana mbio. Hamna mtu anakimbia kama msichana ambaye kapiga makeup. Afu mvua ikapiga grrrr, kama inataka kushuka. Mazoezi ya ghafla. Mama roho yangu. Unahema kwa makeup. Lakini pia unajua watu wengine ambao mazoezi yanayotokea sana na mtu anajikuta ameingia katika mazoezi ama anapenda ama hapendi. Maeneo ya Tandale, pita simu yako unaongeongea simu, kumbe vijana wenyewe kwenye mazoezi. Shanga mtu anakuja ti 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 pap, tuna simu huyo. Sasa kuna mama mmoja kwa anaweza kumfua bwana. Mshikaji sikaja akamchukua yule mama kwanza kaja. Mama katoka mazoezi yake ya judo. Unajua judo ile hu ha hiya. Mama ndo katoka kwenye mazoezi na midadi yake hapo. Yuko sawa. Maeneo ya TANESCO hapo Tandale. Jamaa katoka kwenye kichochoro mpaka akapita na simu kwanza. Alafu kabla ya kupita na simu kwanza mama akamwasha mama bonge la mtama, mama akatoa pu. Alafu akapita na simu ile. Jamaa huyo bwana, huyo kona ya kwanza huyo. Mama si akaamka rafiki yangu anaye. Mama anaye. Mama haiti mwizi wala nini rafiki yangu. Piga kichochoro cha kwanza, mama anaye. Jamaa kichochoro cha pili, mama anaye. Jamaa anauliza, mama mbona uniitii mwizi? Akaba tulia. Utiwe mwizi nini? Tulia. Piga kona ya pili, mama huyo hapa. Mama haiti mwizi na jamaa alipoona mama haiti mwizi akaona mama anataka kunifanya nini wewe? Ili kwenda kona akachukua ile simu akaiweka chini. Mama akaja kuokota simu bado anaendelea kumkimbiza. Kona ya pili, jamaa akageuka, mama, mbona simu yako nishakupa? Akasema simu umenipa na ule mtama je, umeusahau eh? Hata fikiria hapo akimkamata na ule mtama na mama mwenyewe ndio judo kumfua anaiweza. Hebu tuende katika kochi la MC Pilipili, washa washa, let's meet once again wakati mwingine tena, ila usisahau kusubscribe hapo chini. Mimi ni MC Pilipili, washa washa. Oh my gosh.